الحسين هيهات. هيهات منا الذلة.
Jina langu ninaitwa Rose William Sarwat, ni mkurugenzi wa Tanzania Widows Association. Tumewaiteni hapa leo kuweza kusikia machache tulionayo wajane wa Chama cha Wajane Tanzania. Ifuatayo ni tamko kwa vyombo vya habari kuhusu hali halisi ya maisha ya wajane ndani ya taifa la Tanzania kwa vyombo vya habari. Leo tarehe 3 mwezi wa pili 2017. Ndugu waandishi wa habari, sisi ni wajane wa Chama cha Wajane Tanzania, ambapo ni kifupi cha Tanzania Widows Association, shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mwaka 2014 likiwa na usajili namba 1978. Ofisi za Tawia Tanzania Widows Association ziko Dar es Salaam, barabara ya Mandela, eneo la Ubungo, jirani na majengo ya hoteli ya Landmark. Lengo kuu la Tawia ni kuwawezesha wajane na kuwajengea uwezo ili wajitambue na kugundua uwezo mkubwa walionao. Tawia inawajengea uwezo wajane kujisimamia ili kujiongezea hadhi katika jamii kwa kuboresha maisha yao, afya zao, kuondoa unyanyapaa na kuondokana na uduni wa kiuchumi, unyanyasaji wa kijinsia, uonevu na kuwawezesha kupata haki zao za kisheria kwa njia za ushawishi, ushirikishaji na wanachama wenye tija. Sifa za chama chetu ni uadilifu, huruma, upendo na ubora. Tawia inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi wanaohusika na usimamizi wa sera katika utekelezaji wa dira, dhima, dhamira na lengo la shirika kama linavyoongozwa kiutendaji na mkurugenzi mtendaji anayesimamia timu ya uongozi mzima wa Tawia. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa kutupa uzima na afya katika kuendelea kuwepo katika maisha haya hapa duniani, ambapo wenzi wetu, waume zetu na baba watoto wetu wamekwisha kufariki dunia, hawapo tena katika maisha haya. Tunaamini kuwa taa inapozimika giza hutokea, lakini ujio wenu hapa ni jinsi mtakavyopeleka taarifa zetu, changamoto zetu na maoni yetu ya nini kifanyike. Tunaamini ni mawazo mapya, ni mwanzo mpya na nuru mpya katika maisha ya wajane pamoja na watoto yatima tunaowalea. Tunashukuru pia kwa kukubali kuitika wito wetu kuja kutusikiliza sisi wajane. Ndugu waandishi wa habari, tunayo furaha kubwa sana mioyoni mwetu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliyemchagua wenyewe na kuwa na imani kubwa naye, hasa alipoanza rasmi kutekeleza majukumu yake kwa vitendo na kujali watu maskini. Mara zote tumemuona akiumizwa na jamii duni na jamii maskini katika uongozi wake. Sisi wajane tunamuunga mkono kwa 100%, kwani ni mwanzo mzuri wa sauti ya wanyonge kusikika. Ndugu waandishi wa habari, sisi wajane tunampongeza Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli kwa kitendo cha kiungwana kabisa alichokifanya kwa mjane mwenzetu aliyechoshwa na uonevu katika kudai haki zake za mirathi baada ya kifo cha mume wake. Hakika sisi Chama cha Wajane Tanzania tumefurahishwa na agizo alilotoa Mheshimiwa Rais kwa wahusika kuhakikisha mjane yule anapata haki zake. Tumeshuhudia akifuta kilio na machozi ya mwanamke mjane mwenzetu hapo jana tarehe 2 mwezi wa pili 2017. Ndugu waandishi wa habari, mioyo yetu imejaa furaha isiyo kifani iliyopelekea tuzungumze nanyi leo ili Mheshimiwa Rais aweze kusikia na kupokea shukrani na pongezi zetu za dhati. Tunayo furaha sana kumpata rais anayetujali wajane, kwani ni mara yetu ya kwanza kusikia akiingilia kati masuala ya wajane. Si mara yetu ya kwanza kusikia akiingilia kati masuala ya wajane, kwani pia wakati akiwa katika ziara yake mmoja mkoani Manyara aliweza kuagiza watendaji wake kushughulikia changamoto ya mjane mwenzetu anayeishi huko mkoa wa Manyara. Mungu ambariki sana, na tunakiri ya kwamba nyota ya wajane itapambazuka sasa. Pia nuru mpya kuangaza tena katika maisha ya wajane na yatima, kwani tumempata mtu sahihi wa kukausha machozi ya wajane wa taifa hili. Hakika hii ndiyo awamu tuliyokuwa tunaisubiri yenye majibu ya wajane. Ndugu waandishi wa habari, kile mlichokishuhudia jana katika uwanja wa mahakama Chimala jijini Dar es Salaam, wajane zaidi ya 700,000 nchini Tanzania kwa takwimu ya ofisi ya takwimu ya mwaka 2012, wajane wamekuwa na wakati mgumu sana pindi tu wanapoondokewa na waume zao. Baadhi ya ndugu wasio waaminifu na wasiotaka kufanya kazi na kujituma kutafuta mali zao wamekuwa wakiingia katika migogoro Mikubwa na wajane hadi kupelekea vifo kwa sababu ya mali. Wanasahau kuwa mali hizo ni mali za wanandoa, walizitafuta kwa pamoja. Hivyo mmoja anapofariki na kumtangulia mwingine, basi anayebaki aendeleze mali hizo. Badala yake hujitokeza watu ambao hata inawezekana kwenye ndoa wakati wa uhai wa mume hawajawahi kuonekana, ila tu kwa vile mume wa mjane amefariki huanza kujichukulia maamuzi bila kuheshimu utu wa mjane na watoto yatima waliobaki. Ndugu waandishi wa habari, mila na desturi zimekandamiza wajane kwa muda mrefu sana. Thamani ya mwanamke imepotezwa na mila potofu, hali inayopelekea mjane kuwa si kitu machoni pa jamii punde tu mume anapofariki. Mjane ni mwanamke aliyeaminiwa na mumewe, lakini mume huyu anapofariki inaonekana kama mwanamke mjane hana tena uwezo wa kujisimamia na kusimamia familia yake, jambo ambalo si kweli. Mwanya huo umezalisha watu wanaoitwa wasimamizi wa mirathi toka katika familia upande mmoja ya ambayo ni ya marehemu. Baadhi ya wasimamizi hao wamekuwa wakiangalia maslahi yao bila kuwa na hofu ya Mungu kwa mjane na watoto yatima. Wasimamizi wa mirathi wamewaweka wajane katika wakati mgumu sana kiuchumi kwa miaka nenda miaka rudi, hadi leo ambapo tumekupata wewe Mheshimiwa Rais unayejali wanyonge. Tunaomba uingilie kati suala hili. Watu hao wamekuwa wakisahau kuwa mjane ni mke aliyewekeza maisha yake katika ndoa hiyo enzi za uhai wa mume wake na kutengeneza mali hizo kwa pamoja. Mila na desturi ambazo mwanamke anapokuwa na kipato zaidi hawezi kujionyesha, huwa anampa mume wake anunue thamani mbalimbali kama kiwanja, magari, mashamba na kadhalika, na mwanaume anaandika jina lake. Wakati huo siri ni ya wawili, au inawezekana amechanga pesa kwa pamoja na kununua mali kwa pamoja, lakini jina linaloandikwa ni la mume. Na wakati sheria inatutaka mali ya wanandoa iandikwe kwa majina mawili, yaani mke na mume. Kwa bahati mbaya zaidi, jamii yetu ya Kiafrika haina tamaduni ya kuandika wosia, hali iliyoacha mwanya kwa ndugu wasio waaminifu kuanza kuingilia kati mali bila kutambua jasho la mjane katika kupatikana kwa mali hiyo na kujiamulia kufuja mali, hali iliyopelekea kuacha wajane katika wakati mgumu sana kiuchumi, kiafya, kiakili na kisaikolojia. Ndugu waandishi wa habari, ombi letu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tunaomba mahakama ya familia itakayosimamia kesi zote za masuala ya familia ikiwemo kesi za mirathi, jambo litakaloondoa msongamano wa kesi zetu zilizozagaa katika mahakama mbalimbali nchini na zinazodumu kwa muda mrefu sana bila kupata maamuzi au kufungwa kwa majalada ya mirathi, hali inayopelekea kutumia fedha nyingi za serikali katika kuendesha kesi hizo, pamoja na fedha nyingi anazotumia mjane katika kufuatilia kesi na kupoteza muda mwingi badala ya kufanya kazi kwa ajili ya kujiongezea kipato. Hali hiyo imepelekea wajane wengi kuingia katika umaskini wa kutupwa, watoto kukatiza masomo, ndoa za utotoni, mimba zisizotarajiwa, kupata magonjwa ya kuambukiza na kadhalika. Huu ni wakati mwafaka wa mahakama hii kupatikana kama zilivyopatikana mahakama zingine kama mahakama ya ufisadi. Sheria ya mirathi ifanyiwe marekebisho. Sheria hiyo ni ya mwaka 63. Tunaomba Rais, kama zilivyo kwa sheria zingine zinavyoingia kwa dharura na kufanyiwa marekebisho na zingine kutungwa kwa dharura kutokana na uhitaji uliopo, tunaomba Mheshimiwa Rais ifanyike katika sheria hii ya mirathi. Wabunge wako washirikiane na sisi wajane kujadili jambo hili na namna ya kulitekeleza na kuweza kupata sheria rafiki kwa mjane na watoto yatima. Ni wewe tu katika awamu yako hii utaleta matumaini mapya kwa wajane wa Tanzania na kupata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu kwa kuwakumbuka wajane katika dhiki yao. Tunaomba majaji, mahakimu, wanasheria pamoja na makadhi wanaoshughulikia kesi za mirathi wapewe mafunzo ya mara kwa mara ili kuwajengea uwezo zaidi katika kusimamia kesi za mirathi, watu watakaovaa viatu vya mjane na kutumia haki na huruma. Huu ni wakati wa Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi magumu katika maeneo haya yaliyoumiza na kukandamiza wajane kwa muda mrefu sasa, tangu uhuru wa nchi yetu, ili kuweza kumkomboa mwanamke huyu mjane na madhara mengi yanayompata ikiwemo vitisho vya kuuawa na kuacha watoto yatima na watoto waishio katika mazingira magumu. Tunaomba sehemu ya mali ya mjane itambuliwe kama mchango wake alipokuwa katika ndoa, kwa kutenga nusu ya mali kabla ya kugawa kwa warithi halali na nusu nyingine iende kwa warithi halali, ambapo mke naye ni mrithi wa jasho la marehemu mume wake. Ndugu waandishi wa habari, wito wetu kwa jamii, tunaomba jamii waandike wosia. Kutokana na tabia ya jamii kutokuwa na mazoea ya kuandika wosia, imepelekea hali ngumu sana kwa familia inayobaki pale mmoja wa wanafamilia anapofariki dunia.
Kwani tafrani kubwa mno hutokea pale kunapokosekana wosia, hali inayopelekea amani ya familia kutoweka, mali zinazobaki kutumika vibaya, watoto kukosa upendo toka kwa ndugu wa marehemu, kukosa msaada wa mahitaji maalum toka kwa upande wa baba zao, hali inayosababisha msongo wa mawazo kwa watoto na kwa wajane, kuathirika kisaikolojia, kimwili na kiakili. Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa kuwa suluhisho letu la ukombozi wetu huko kwako umekuja wakati mwafaka kabisa. Watu wamekosa hofu ya Mungu, kila mtu amekuwa anaangalia mambo yake mwenyewe, hata wamesahau maandiko yanayosema mteteeni mjane, na dini iliyo safi ni kumsaidia mjane katika dhiki yake. Tupo katika dhiki. Kama ulivyoagiza jana katika viwanja hivyo kwa mjane mwenzetu aliyeamua kujitoa muhanga, tunaomba uagize haki kwa wajane wote na ulinzi kwa wajane wote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Mungu bariki wajane wa taifa hili pamoja na watoto yatima. Imetolewa leo na wanachama wa Chama cha Wajane Tanzania na kusoma kwenu na mkurugenzi mtendaji Rose Sarwat leo tarehe 3 mwezi wa pili 2017.